Halo, karibu katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Pia kama hujasubscribe nikukumbushe kubinya subscribe button chini ya video yako upande wa kulia, maandishi fulani hivi mekundu utayaona hapo, napo utayabinya mara moja, basi kuna kengele itatokea pale, napo utaibinya mara moja uweze kupata video zetu pindi tunapoziachia hewani. Leo tunataka tuongelee swala la kilimo cha alizeti, moja kati ya vilimo ambavyo vinafanya poa sana hapa duniani, hasa kwa nchi zile zenye vipindi vingi vya joto, huku rekodi za dunia zikiwa zinaonyesha kwamba India ndo nchi pekee ambayo inaongoza kwa kulima alizeti nyingi sana hapa duniani, huku wakulima wa zao hili la alizeti wakionekana kufanikiwa zaidi na zaidi kwa sababu wamekuwa wakichuja mafuta ya kutosha ambayo yanaingizwa sokoni na yanapewa gredi namba 1 kwa sababu mazao yao yanakuwa na ubora zaidi na zaidi. Basi bila kupoteza muda tuanze kama hivi. Kwanza tufahamu kwa nchi yetu kama ya Tanzania hii, zao hili la alizeti pia ni zao ambalo linapewa kipaumbele kwa sababu inaaminika ya kwamba zao hili lina mchango mkubwa sana katika mapato ya serikali. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni lazima serikali iweze kulipa kipaumbele ili kuhakikisha zao hili la alizeti linalimwa kwa wingi. Lakini licha ya hiyo pia hata kupata mazao ambayo yanaweza kutumika viwandani kuzalisha mafuta ambayo yataingizwa sokoni na baada ya hapo kuboresha afya za Watanzania. Lakini licha ya kuboresha afya, kuna kipato kiko pembeni pale ambacho hicho ndo kikubwa ambacho watu wanazingatia. Basi kwanza tufahamu mikoa ambayo zao hili linakubali vizuri kabisa na kwa ubora wa hali ya juu. Mkoa wa kwanza ambao zao hili la alizeti linakubali vizuri kabisa ni mkoa wa Tabora, mkoa wa pili ni Singida, mkoa wa tatu ni Shinyanga, mkoa wa nne ni Mbeya, mkoa wa tano Iringa, mkoa wa sita ni Njombe na mkoa wa saba ni Dodoma. Mikoa hii mazao haya yanastawi vizuri kwa sababu hali ya hewa pia inaruhusu, lakini pia aina ya udongo unaopatikana kule basi una pH nzuri ama tunasema una asidi nzuri ambayo inakubali zao hili kuweza kustahimili. Lakini hatumaanishi ya kwamba kila eneo unaweza ukalima, hapana. Yako maeneo maalum ambayo yametengwa kwa ajili ya shughuli za kilimo. Maeneo hayo unakuta yanafaa kustawisha zao hili la alizeti kwa wingi na kwa ubora wa hali ya juu sana. Pia zao hili la alizeti limekuwa ni zao namba 1 ambalo halijawahi kupoteza soko kama mazao mengine yanavyopoteza soko, na pia limekuwa ni adimu sana zao hili la alizeti. Kwa hapa Tanzania watu ambao wanalima alizeti asilimia kubwa ni wale unakuta wanalima alizeti kwa ajili ya kupata fedha kidogo, lakini pia kwa ajili ya kuchuja mafuta ili ale na familia yake. Lakini kusema ukweli hakuna uzalishaji ule mkubwa ambao basi unaweza ukatupandisha na kufikia ile gredi kubwa ya gredi ya taifa, kwamba na sisi nchi yetu ikawa basi hata miongoni mwa nchi kubwa ambazo zinapambania kilimo cha zao hili. Kipengele cha kwanza tufahamu aina ya udongo na hali ya hewa ambayo inastahili zao hili la alizeti. Tukianza na aina ya udongo, alizeti inatakiwa ipandwe kwenye udongo wa kiwango cha asidi kuanzia 6.5 hadi 8.5. Basi kwenye udongo wa namna hii wenye asidi hii nzuri, alizeti huota vizuri sana na kumea vizuri sana, pia hata kuzaa kwa wingi. Lakini pia usisahau ya kwamba mikoa ambayo tumeitaja hapo mwanzo ni mikoa ambayo imepimwa na imezoeleka kutumika kwenye zao hili la alizeti. Hivyo kama unakuwa na wasiwasi wa eneo lako ama tunasema ardhi yako, basi ni vizuri ukaambatana nami katika makala hii ili nikuelekeze namna gani ya kuweza kufanya ili zao hili la alizeti liweze kufanya vizuri katika maeneo ambayo upo. Pia udongo ambao unafaa vizuri sana kwa zao hili la alizeti ni ule udongo ambao ni tifutifu na sio udongo wa mfinyanzi, kwa sababu udongo wa mfinyanzi tunaamini unatuamisha maji mengi sana, lakini pia hata kuharibu mfumo wa ukuaji wa zao letu la alizeti. Lakini pia tuhamie katika kipengele cha pili ambacho kinahusiana na hali ya hewa inayostahimili zao hili la alizeti. Hichi ni kipengele cha kwanza, lakini hii ni B. Ile ya mwanzo ya aina ya udongo ilikuwa ni A, kwa hiyo hii ni B.
Kwa hiyo hapa kwenye hali ya hewa tutaelekeza kama ifuatavyo. Wakati mbegu ya alizeti ipo shambani, basi inahitaji sana hali ya ubaridi wa kutosha, na ukuaji wa mmea unategemea pia baridi ambayo ipo basi ni ya kutosha. Lakini baada ya kufikisha majani kuanzia 6, hapa mmea wetu utahitaji hali ya joto kiasi na jua kiasi ambalo litaendelea kukuza mmea wetu, kwa sababu mmea ili ukue uendelee kurefuka unahitaji mwanga wa jua. Lakini pia kwa alizeti imekuwa ni tofauti, sio mwanga wa jua tu, inahitaji hata jua lenyewe. Ndo maana kwa kitaalamu ama tunasema kwa Kiingereza zao hili wanaliita sunflower, huku sun ikiwa imesimama kama jua, lakini pia flower ndiyo maua. Napo jina hili pia limetokana na muonekano wa zao hili la alizeti, yaani maua yenye uhusiano na jua. Hata muonekano wake kwa jinsi inavyoonekana kwenye picha hapo imekaa kama jua linalowaka. Lakini pia tuachane na huko, hali ya unyevunyevu inahitajika kwa muda mrefu sana, au tunasema muda wote shambani, ili mmea wetu uweze kustawi kwa ubora ambao utakuwa ni ubora wenye kiwango. Kwa hiyo kama unyevunyevu hautakuwepo muda wote, basi ni hatari ya kwamba zao letu hili linaweza likakauka, au basi kama halitakauka likazaa mazao ambayo ni hafifu sana, kiasi ambacho hata we mwenyewe ukakata tamaa kabisa ya kuweza kulima zao hili. Lakini tuangalie namna gani basi ya kuweza kupanda mbegu. Kwanza tukianza kwa kuandaa mbegu na shamba pia. Kwanza kabisa andaa shamba na mbegu kiasi cha kilo 1 hadi kilo 1.5 kwa hekari moja. Lakini pia hakikisha shamba hilo halina uchafu ambao utasababisha changamoto ya ukuaji wa zao hili la alizeti. Kwa hiyo hakikisha kabisa shamba lako ni safi na pia umeliandaa vizuri. Kwanza kabisa kabla tujapanda mbegu zetu, kwanza kitu cha kwanza ambacho ni muhimu ni kumwaga mbolea ambayo inatokana na wanyama. Mbolea hiyo utamwaga juu ya shamba lako, kisha utaanza kutifulia ili kuchanganya pamoja na udongo. Baada ya kufanya hivyo basi kuchanganya mbolea yako vizuri na udongo, andaa matuta ambayo sio mapana sana, kuzidi sentimita 20. Yaani huu ni upana wa sentimita 20. Utapimia rula hizi za wanafunzi ambazo wanatumia kupiga mistari katika madaftari yao. Lakini pia acha nafasi ya urefu wa sentimita 18 kutoka tuta moja hadi lingine. Hapa ili kurahisisha zaidi, basi unaweza ukatumia miguu yako hii miwili ukaunganisha kwa pamoja, yani ukasimama wima kabisa, basi ukapima nafasi hiyo kutoka tuta moja hadi jingine. Hii itakusaidia sana kuokoa muda kuliko uanze kutafuta rula na kupima. Lakini pia tumia kijembe kidogo kuandaa mashimo juu ya matuta haya. Na mashimo haya tunategemea kwenye tuta moja, kama ni ekari moja kwa usawa wa urefu na upana wa shamba, tunategemea mashimo basi madogo madogo ambayo utatumia kijembe hichi kidogo yakamilike 80, yani kwa urefu yakamilike 80 kutoka upande mmoja hadi upande mwingine. Kwa hiyo nikianzia mstari wa kwanza nikinyoosha na ule mstari wa tuta hadi mwishoni kule, mashimo yatimie 80. Lakini pia kifuatacho ni kudumbukiza mbegu. Na mbegu hapa tutadumbukiza mbegu 3 hadi 4 kwenye kila shimo, yani kile kishimo kimoja zinakaa mbegu 3 hadi 4. Lakini pia lengo la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba hatupotezi idadi ya mashina ya zao hili la alizeti ambayo yanahitajika kwa kulingana na utaalamu ambao umeshapimwa. Basi ili tusiweze kupoteza mashina mengi kutokana labda na mengine yamekufa au kukauka na nini, basi mashina ambayo yatabakia basi yawe ni mashina ambayo yatatupatia kiwango kizuri na idadi nzuri ya mazao yetu. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Kwa wale wakulima wazoefu nadhani mtakuwa mnaelewa hili. Basi baada ya kufukia mbegu hizo, ukishaweka mbegu zako utafukia, na baada ya kufukia basi kama hakuna hali ya unyevunyevu shambani mwako, basi ni vyema ukachukua hata maji ukawa unamwagilizia kwa kufata urefu wa matuta. Yaani ukawa unaenda na tuta moja, unaenda kule hadi mwishoni, unarudi tena na tuta jingine, hivyo hivyo.
Unahakikisha matuta yote basi yanakuwa na unyevunyevu ambao basi utatusaidia mbegu yetu kuweza kuota vizuri kabisa. Huu ni ukiwa ni mwanzo wa mbegu yetu kuota ikiwa shambani. Lakini pia baada ya muda mrefu kupita, ama wiki 3, tunakadiria ni wiki 3, kwa sababu inategemea na aina ya mbegu. Kuna mbegu nyingine huwa zinachelewa sana, unakuta kuanza kuota vizuri mpaka zionekane, nyingine zinachukuaga hadi wiki 4, kuna nyingine ziko za wiki 2. Lakini mbegu hizi ni mbegu ambazo zinapatikana sana nchi za India ambazo zinawahi. Kuna nyingine wanalima alizeti hii ndani ya siku 120, basi unakuta kila kitu kimekamilika na kukomaa imekomaa. Kwa hiyo kuna mbegu ambazo ziko ni India, kwa hapa hazipo na hazipatikani kirahisi. Kwa hiyo hizo ziko India. Kwa hiyo ndo maana sijataka kuongelea ni aina gani ya mbegu, kwa sababu tunajua mbegu nyingi ni hadimu. Kwa hiyo tutatumia tu mbegu za kawaida, lakini tutafata utaalamu kidogo. Kwa hiyo tukishapanda mbegu zetu, nadhani baada ya wiki 3 zitakuwa zimeota. Na tutakachokifanya basi baada ya kuota, na hapa ndipo tutatumia chansi hii kufanya palizi ya kwanza. Pia tutatumia chansi hii kupunguza yale mashina ambayo yamezidi, ili tuache nafasi ya kutosha ili zao hili liweze kumea vizuri. Kwa hiyo tutapunguza yale mashina ambayo yamezidi, tunachagua yale mashina ambayo yana afya mbovu mbovu, yale tutayatoa, na tutahakikisha basi namna ya kuyatoa, tunatoa mashina mawili. Kama ulipanda mbegu 4 basi mawili inabidi uyatoe, na namna ya kuyatoa ni kuyatoa kwa kutumia mkasi au kisu. Basi utakata vizuri mpaka pale eneo ambalo udongo umeishia pale juu kabisa utakata, ili tusiharibu mbegu hii nyingine ambayo inaendelea kumea kwa kutumia mfumo wa kung'oa. Maana uking'oa basi unaweza ukakuta ile mizizi kule chini ilifungamana na shina lingine, basi ukakuta labda uking'oa hivi unang'oa hadi ile shina lingine. Kwa hiyo ili tuepuke hiyo, basi tunachokifanya tunatumia mkasi ule mkubwa ambao tunakatiaga fences za majumbani, lakini pia tunaweza tukatumia hata kisu tu tunakata. Kwa hiyo utahakikisha umefanya hivyo kwenye mashimo yote 80 ambayo umekadiria juu ya tuta lako, kupunguza mbegu ambazo zinaonekana kabisa ziko na ubora wa hali ya chini au tunasema ziko hafifu. Baada ya kufanya hivyo, utatafuta mbolea maalum kwa ajili ya kukuzia, na mbolea hizi zinaweza zikawa ni za kisasa au basi tukaendeleza kumwaga samadi yetu ya kawaida. Hasa samadi ile ya kuku itakuwa ni vizuri, kwa sababu samadi ya kuku ni nzuri sana kwa kukuzia mimea ya aina mbalimbali. Lakini pia samadi kama ya ng'ombe na mbuzi na wanyama wengine, samadi hizi huwa zimetengwa ni kwa kama za kupandia. Kwa hiyo mwanzo kabisa tutaanza na samadi ya mifugo hawa wengine, lakini pia kwa ajili ya kukuzia basi tafuta hata samadi ya kuku, utamwaga tu shambani mwako bila tatizo. Ukishafanya hivyo, na baada ya kutoa yale mashina ambayo yalizidi, basi ukayatoa shambani mwako, kwa sababu ushayang'oa yale, basi ukayaweka pembeni, ukayakusanya sehemu moja ili yakikauka uyachome. Hii yote ni kuzuia magonjwa ambayo yanaweza yakawa yamesababishwa na mashina yale ambayo tumeyatoa, sababu yanaweza yakaunda bakteria ambao wakaja tena kuharibu mazao, hasa yakianza kuoza pale. Hiyo hakikisha uyaachi huko huko shambani, basi unayatoa pembeni. Kifuatacho ni kupulizia dawa ya kuua wadudu pamoja na magugu. Tukishapulizia dawa yetu, dawa ziko za aina mbalimbali. Dawa hizi za kuua wadudu siwezi nikazitaja kwa sababu inategemea eneo lilopo na ni dawa gani za aina gani zinapatikana hapo. Kwa hiyo nikisema labda ni utumie dawa fulani tu, hapo nitakuwa nimekunyima uhuru wa wewe kwenda kutafuta dawa ya aina nyingine. Kwa hiyo utachukua zile dawa ambazo zinaua wadudu na magugu maji, ndiyo utapulizia shambani mwako ili tuhakikishe basi zao hili linastawi bila buguza yoyote. Tukishafanya hivyo basi kilichobakia ni kufuatilia shambani. Kama hakuna mvua ambazo zinanyesha mara kwa mara, basi hakikisha umwagiliaji unafuatiliwa vizuri, na mida ya kumwagilia ni asubuhi saa 12 mpaka jioni ile saa 12 tena ile ambayo inakaribia na saa 1, labda saa 12 na dakika 30 hivi ndipo unaanza kumwagilia hadi saa 1. Katikati hapa tunasema mchana usimwagilie, kwa sababu jua linapokuwa limewaka, basi kinachofanyika kule chini unaweza ukakausha mmea wako Na hii ni kutokana na kwamba jua linapopiga sana ardhi, ardhi inachemka na inaanza kutoa mvuke. Sasa ule mvuke unaotoka unapoteza maji mengi sana kwenye ardhi ile, na ukishapoteza maji basi kifuatacho ni mmea kukauka. Kwa hiyo mchana sio muda mzuri wa kumwagilia mimea. Licha ya kufuatilia kama kuna maji ya kutosha shambani, lakini pia kifuatacho ni kufuatilia kwamba je, kuna majani yameshaanza kuotaota, au kama basi ulimwagia na dawa ile ya kuua majani, basi ni vizuri zaidi. Wewe utasubiri tu kuvuna. Ila kwa ambaye hukumwagia basi dawa hiyo ya kuua majani, ni vizuri basi ukaangalia kama majani yanastawi sana, ukaweza kuyang'olea. Baada ya muda wa miezi 3 hadi miezi 3.5, zao letu la alizeti litaanza kuonyesha kukomaa vizuri kabisa. Na mbinu ya kuangalia kama zao letu limekomaa au vipi bado linahitaji muda ni kuangalia mbegu zile ambazo zitakuwa zimeota kwenye maua yetu, ama tunasema ile kofia pale juu. Utajaribu kwenye shina moja kwa kupima. Kwa hiyo utatoa mbegu kadhaa, utajaribu kubinya kwa kutumia vidole, ama tunasema kukandamiza kwa kutumia vidole vyako. Ukiona basi ni gumgumu ganda lake, utambue ya kwamba tayari zao hili limekomaa. Lakini ukiona bado ni laini laini, basi ina maana utaongeza tena muda kidogo, labda itimie hata miezi 4 ndipo uanze kuvuna rasmi. Njia nyingine ya kuhakiki kama zao letu limekomaa vizuri, basi mbegu zile huwa zinabadilika rangi. Mwanzoni kabisa utakuta zilikuwa zimeanza na rangi ya kijani, zitakuja zitabadilika, na wakati zimekomaa kabisa zinakuwa na rangi nyeusi nyingi, au nyingine zinakuwa na rangi ile nyeupe kabisa. Hapo utatambua ya kwamba tayari zao letu limekomaa. Baada ya kukomaa, kifuatacho ni kuvuna, na mbinu ya kuvuna ni mbinu rahisi sana, haihitaji wewe ung'oe shina lote, inabidi ukate kule juu kwenye kofia ile, unakata pale kwenye kashina kidogo chini kwa chini, usikate kwenye kofia, bali wewe kata kwa chini, lakini kofia ile inabaki salama, haijadhurika. Ama tunasema muda mwingine unaweza ukakata vibaya, basi ukakuta umepoteza zile mbegu nyingine ambazo zitamwagika chini. Kwa hiyo hakikisha unakata vizuri na unakusanyia kwenye mfuko, kama ni mfuko ama roba, au labda umeenda na kifaa maalum kama kontena ambalo ni kubwa, basi unaweza ukawa unakata na kudumbukiza mle, itakuwa ni vizuri zaidi. Baada ya kufanya hivyo, kifuatacho ni namna gani basi ya kuweza kuchambua mbegu zile na ni nini kifanyike kabla ya kuchambua mbegu zile kwenye kofia zile. Kwanza kabisa, kuna wale watu ambao wanakosea sana, unakuta wanazianika sana mbegu zao kwenye jua, zinakaa juani muda mrefu. Swala hili litakufanya wewe uingie hasara, au tunasema ukienda kuchuja mafuta basi unapata mafuta kidogo, kwa sababu mbegu zile zinakuwa ni kavu sana, yaani umezianika zimekauka sana. Na tunategemea ukishavuna ukaweza kuzitoa mbegu zile kwenye zile kofia, basi utazianika ni mara mbili au mara tatu basi kwenye jua ambalo sio jua lile kali sana ambalo linaunguza hadi kuunguza, hapana, liwe jua la wastani. Hii ni lengo ya kukausha tu kwa juu juu ganda lile kwamba likauke vizuri. Lakini ukianika sehemu ambayo kuna jua kali sana, ina maana hadi kile kiini cha ndani ambacho ndo kimebeba mafuta yenyewe, basi utakifanya kiwe kikavu kiasi kwamba basi kikisha kauka hatuwezi kuchuja mafuta tena, na hata kama tukichuja mafuta tutapata ni kwa kiasi kidogo mno. Kwa hiyo hakikisha huzikaushi mbegu zile juani kwa muda mrefu, mara mbili au mara tatu, napo sio siku nzima. Unaweza ukatoa pale jua ambapo limewaka kulingana na maeneo ambayo uliopo. Siwezi kujua ni muda gani jua ambalo linawaka basi ndio uanike, lakini utaangalia muda gani lile jua la mchana linaanza. Hakikisha mbegu zako umezianika pale, lakini baada ya masaa 2 hadi 3 basi ondoa mbegu zako juani, na utafanya tena na kesho yake hivyo hivyo, na kesho kutwa yake utafanya hivyo hivyo. Hakikisha uzidishi masaa zaidi ya 3. Basi hapo ndipo utaruhusiwa kuzipaki vizuri kabisa kwenye sehemu ambayo ni safi na salama, ama tunasema kwenye mfuko ambao ni mkavu sana sana, ule mfuko maalum wa kutunzia mazao, wengine wanaita kama kinganjaa. Kwa ndani unakuwa na kama nylon zinakuwepo mbili mle ndani. Kwa hiyo ndio tutatumia mifuko hii kutunzia zao letu. Kwa hiyo utafunga vizuri pale juu.
Na mfuko wako. Baada ya kudumbukiza mbegu zako mle ndani, basi utazipaki sehemu nzuri kabisa. Mifuko hii ya kinga njaa ni mifuko ambayo ni mizuri sana, na kama hujawahi kuitumia kutunzia zao lolote, basi hakikisha unaitafuta, na haiuzi gharama sana. Kwa maeneo mengine inauzwa shilingi 5,000, maeneo mengine 7,000 kulingana na usafirishaji na gharama za kodi jinsi zilivyo, basi haiwezi kuzidi shilingi 10,000 kwa mfuko mmoja. Kwa hiyo ni mifuko mizuri sana na kushauri utumie kutunzia mazao yako ya aina mbalimbali. Lakini kuna mazao kama labda vitunguu, karoti, sijui nyanya, hiyo ina mifuko yake maalum, huwezi ukatunzia mifuko hii. Kwa hiyo mifuko hii ni kwa ajili ya mahindi, labda mtama, uwele, vile vitu ambavyo vinakaa kwa muda mrefu, ambavyo vinaweza vikakaa hata miaka miwili mitatu. Kwa hiyo ndipo utatunzia kwenye mifuko hii. Mifuko hii ni mizuri sana, inapatikana sehemu zote hapa nchini. Pia niipongeze sana serikali yetu kwa kuwa imetuletea mifuko hii, ni mizuri. Kwa hiyo haina haja ya wewe kuanza kuhangaikia kununua mapipa yale makubwa kwa ajili ya kutunzia, sababu muda mwingine yale mapipa yanakuwa na kasoro. Unaweza ukatunzia mle lakini bado ukakuta mahindi yako ama zao lako limebunguliwa na wadudu. Kwa hiyo ni vizuri ukatafuta mifuko hii. Mifuko hii hakuna mdudu hata mmoja ambaye anaweza akaishi. Sio kwamba mifuko hii ina dawa, bali ile nailoni ile iliyoko kwa ndani mle, kwa hiyo hairuhusu hewa kuingia ndani au kutoka nje. Asante sana kwa kunisikiliza. Pia kama kuna sehemu ambayo labda nimeruka, tutasameana kidogo. Nimejaribu kwenda haraka haraka, hii ni kwa ajili ya kuokoa muda pia, lakini pia hata kuokoa muda wako ndugu msikilizaji na mtazamaji, uweze kufanya mambo mengine baada ya kutazama video hii kwa muda mfupi. Niseme asante sana na bye bye, tutakutana kwenye makala nyingine. Pia nimepata meseji nyingi na simu nyingi ambazo zinaomba ya kwamba tuandae makala ya kilimo kizuri cha mahindi. Basi haina shaka tutaandaa makala hiyo kisha tutaiweka hapa. Kikubwa tu ni kubinya subscribe button iliyoko mkono wako wa kulia chini ya video hii, maneno mekundu hayo, na kubofya kengele ambayo itajitokeza ili upate taarifa zetu moja kwa moja kila tunapoachia video mpya. Basi nikushukuru sana, niseme asante sana kwa mchango wako, na pia niseme Mungu akubariki kwa sababu mpaka umechukua hatua ya kusikiliza video hii, ina maana umekubaliana na kile ambacho tunakifanya. Asante sana.